Makampuni yanayosafirisha na kununua parachichi mkoani Njombe yametakiwa kuunga mkono kampeni ya kutokomeza udumavu ya kujaza tumbo sio lishe, jali wanachomlisha kwa kugawa matunda kwenye taasisi mbalimbali zikiwemo shule za msingi na sekondari. Wito huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka wakati akipokea matunda aina ya parachichi zaidi ya tani 2 kwa ajili ya kugawa kwenye shule za msingi na sekondari kutoka kampuni ya Avo Group inayonunua na kuuza matunda nje ya nchi, ikiwa ni kuunga mkono kampeni hiyo.
Jaza tumbo sio lishe.
Jali unachomlisha.
Kama mkoa, na amezungumza vizuri sana katibu tawala, la kwanza tunawashukuru wawekezaji wetu wa Avo Group kwa kuunga mkono yetu ya lishe kwenye mkoa, hasa kwenye kuondokana na swala zima la udumavu kwa watoto wa Njombe. Kwa hilo la kwanza tunawashukuru sana, na naomba viongozi wa Avo Group mpokee salamu za shukrani zetu sisi kama mkoa kwa namna ambavyo mmetuunga kwenye kampeni hii, na lazima pia tuzungumze kwamba tunatambua mchango wenu kama wawekezaji kwenye mkoa, kwa sababu wanachangia kwenye mapato, lakini Avo Group wanaajiri vijana wa Kitanzania, lakini kwa wao kuja kuwekeza mkoa wa Njombe katika kununua parachichi na kupeleka nje, inasaidia pia wakulima wetu kuweza kupata uhakika wa soko, kwa sababu wangeweza kulima parachichi lakini hamna mnunuzi, tukaishia tu maparachichi kuyapeleka sokoni wakaweza kuyala watu na yakashuka bei, kwa sababu parachichi itakuwa parachichi moja shilingi 500. Lakini hapo sasa wananunua parachichi kilo moja sasa shilingi ngapi?
1800
1800 mpaka 2000. Kwa hiyo kwa sisi kwa Avo Group ana maeneo matatu. Moja, kama mwekezaji amesaidia ajira za vijana wa Njombe, lakini pia vijana wa Tanzania. Lakini mbili, Avo Group ni mdau kwenye mapato ya halmashauri. Mdau kwenye mapato ya halmashauri na mapato ya serikali kuu kupitia TRA. Lakini tatu, Avo Group ni mdau wetu wa maendeleo kama mkoa. Jambo analofanya leo la kutoa sehemu ya matunda anayokusanya kwa ajili ya kuwagawia watoto walioko mashuleni ni jambo kubwa sana ambalo kama mkoa tunapongeza sana. Wito wangu kama mkuu wa mkoa ni kuendelea kuyaomba makampuni ambayo yamewekeza kwenye mkoa huu yanayonunua matunda, sio tu kwenye parachichi. Wadau wote ambao wananunua matunda kwenye mkoa waone hoja na haja ya msingi kwenye kusapoti juhudi za kampeni ya lishe, hata kwenye maeneo huko wanako, maana wananunua matunda kwenye vijiji. Tunao watoto wa chekechea kule, tuna watoto wa darasa la kwanza ambao wako chini ya miaka 5. Hata wakiamua kutopeleka kwenye mashule, wakasema sisi tunapeleka matunda yetu kwenye kituo cha afya au zahanati mahala ambako kina mama wanakuja kliniki, maana yake ni mchango mkubwa sana watakuwa wamesaidia kwenye jamii. Kwa hiyo tunawaomba makampuni mengine yaige hiki ambacho wamekifanya Avo Group. Lakini la pili, shukuru waandishi wa habari kwa sababu bahati nzuri wako hapa. Kwenye kampeni hii wamekuwa msaada mkubwa sana kwenye kufikisha ujumbe kwa wananchi, kwa sababu kama Njombe kila kitu kinalimwa, lakini kinachohitajika ni elimu ya kuwasaidia wananjombe na ambavyo wanaweza wakatumia hivyo wanaovizalisha kwenye mashamba yao kwa faida pia ya nyumbani. Jana nilikuwa pale kanisani nikasema tunaanza juma la Kwaresma kwa Wakristo, lakini moja eneo ambalo ni lazima tuizungumze kwa nguvu kubwa sana ni pamoja na watu wa Njombe kutoka kwenye unywaji wa pombe za kiholela ambao unapelekea hata watoto kuweza kuathirika kwenye kuhudumiwa, kwa sababu wapo wakina mama, wapo wazazi ambao anaona mtoto ni msumbufu, anampa pombe ili alale, na mama mwenyewe anakuja amelewa, anashindwa kuandaa chakula cha mtoto. Sasa wanahabari wamekuwa ni wadau wakubwa pia kwenye kuelimisha jamii ya Wananjombe. Lazima sisi kama serikali ya mkoa tuweze kuwapongeza. Wito wangu ni kwamba kampeni ya lishe kwenye mpango mkakati wa mkoa ni miaka 7. Kwa hiyo kampeni haijahitimishwa. Tunaendelea na kampeni ya kuelimisha wananchi wa mkoa wa Njombe, moja, waweze kubadilika kwenye swala zima la ulaji, lakini na uandaaji wa chakula ambacho ni bora kinachozingatia makundi 6 ya vyakula, lakini kuendelea kuwaelimisha wazazi waliopo sasa na wazazi wanaofuata. Nimezungumza mara kadhaa kwamba tuna changamoto kubwa sana huko vijijini. Unakutana na kina mama ambao wanakunywa pombe na anamnyosha mtoto pombe, Na baba pia anakuja jioni amelewa. Kwa hiyo ni mji sasa hakuna anayeandaa lishe mwenzake pia. Lakini katibu tawala, tuna changamoto pia sasa ya wazazi wapya wa sasa au mabinti wa sasa. Anashindisha mtoto kwenye mitandao ya kijamii Instagram na WhatsApp, mtoto anyonyi. Na mtoto mwenyewe anaandaliwa chakula gani? Kwanza dada mwenyewe amejifungua, anaanza kutafuta namna ya kumaintain shape yake. Kwa anaona kila chakula atanenepa, anasahau kwamba anapaswa chakula atoe maziwa kwa ajili ya kunyonyesha mtoto. Lakini hata anapomwandaa chakula mbadala wa maziwa, anachukua unga wa sembe, anauchuja na uchuja na uchuja kwa ajili ya kupata kimiminika ambacho mtoto mdogo anaweza akanywa. Sasa ule unga wa sembe ukiuchuja ukachuja ili upate kimiminika, unajaza tumbo la mtoto, sio kwamba unampa lishe. Sasa hawa tulionao leo, hawa mabinti na vijana wa leo, amezungumza hapa Maula, package ipi anaipeleka nyumbani? Nadhani amezungumza Dasi. Package ipi anaipeleka nyumbani? Tungetegemea kijana wa leo ambaye ana mtoto mchanga ajue kwamba kuna ungalishe, kama hauwezi kuandalia nyumbani kwake. Na hata kama ni nyumbani, ungalishe anaandaa na nini? Anaandaa ni mahindi haya tulionayo, ni karanga tulizonazo, ni tetere tulizonazo. Manake ni mchanganyiko wa nafaka ambao unapatikana kwenye maeneo yetu, zikasafishwa vizuri, zikakaushwa, zikaandaliwa kwa ajili ya uji lishe kwa mtoto. Lakini kama hawezi kuiandaa hayo nyumbani, maana ni kununua ile package. Zipo za shilingi 2000, 3000, 4000, 5000. Lakini Njombe tuna maziwa. Kwa ni vizuri na wazazi ambao wanajua kwamba na mtoto mdogo anahitaji kupata maziwa ya kuchemsha. Yanachemshwa vizuri, yanaandaliwa. Na kama ni mdogo zaidi, maana ni kwamba anajua namna ya kuchanganya ile nusu na robo tatu ya maji ili mtoto aweze kuyatumia ile maziwa vizuri. Sasa haya ni mambo ya msingi ambayo ni lazima elimu hii wanahabari watusaidie kuendelea kuifikisha kwa wananchi wa Njombe wote. Wazazi tulionao leo, lakini na wazazi watarajiwa waweze kuzingatia swala la lishe bora kwenye chakula, kwa sababu akina mama wa Njombe wakienda 100 kwenye kituo cha afya wakiwa ni wajawazito, kina mama 22 mpaka 30 wanakuwa na upungufu wa damu. Lakini nyongeza ya damu ni nini? Ni pamoja na mboga za majani tulizonazo, ni pamoja na matunda tulionayo na vyakula vingine tulivyonavyo. Na niendelee kumuomba tu afisa elimu tuweke msisitizo kwamba kwenye maeneo yetu ya shule bustani na mboga mboga ziwepo, ziweze kuandaliwa ili watoto wanapokula chakula mashuleni basi zile kanda anazokula ziweze kuchanganywa na kitu kingine. Na matunda haya tunayopeleka ni kwenye kumuelimisha mtoto kwamba unaweza ukapata makande lakini ukapata tunda. Kwa hiyo avocado iliyotolewa na Avo Group ni tunda linalowakilisha matunda mengine. Tunapeleka kwenye mashule ili watoto wawe mabalozi wazuri wa swala zima la lishe, kwamba nyumbani akirudi aseme baba tumegawa parachichi shuleni, kwa aone kwamba kuna haja ya maparachichi yako pale nyumbani kuweza kutumika baadaye yote kuuzwa au matunda yaliyoko pale nyumbani. Nirudie kuwashukuru watu wa Avo Group kwa namna ambavyo wametuunga mkono kwenye jambo hili, na tunaomba makampuni mengine kama nilivyosema waendelee kutuunga mkono, na kampeni hii ni ya kwetu sisi kama mkoa, na kauli mbiu yetu tunaomba mtusaidie iendelee kukaa kwenye vichwa vya watu kwamba kujaza tumbo sio lishe. Jali unachokula wewe mwenyewe, lakini pia jali unachomlisha mwanao, na lishe nzuri ni mafanikio pia ya mtoto.
Oye oye. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sisi kwa majina naitwa Dastan Ngonyani. Sisi Avo Distribution Group ni miongoni mwa kampuni zile za parachichi zinazounga mkono hii kampeni ya tokomeza udumavu. Yes. Kwa hiyo leo tumekuja na hiki kichache na nafikiri sio mwisho, tutaendelea kuleta na vingine ili kutokomeza hii nini udumavu katika mkoa wetu wa Njombe. Asante sana.
Kwa kweli parachichi, sababu parachichi ni tunda muhimu sana na lina protini nyingi tu. Kwa hiyo wakitumia vijana wetu itakwenda kuwasaidia sana, itakwenda kupunguza udumavu kwa kiasi cha juu sana, kwa sababu watoto wetu kama tulivyopata ripoti kwamba wameathirika lakini sasa kwa kutumia tunda hili hapa na kwa jitihada za mkuu wa mkoa zinavyofanya hii kampeni yake, nadhani iko vizuri sana, itakwenda kuboresha sana afya za watoto.
Mara nyingi tumeona kwa mkoa wa Njombe kumekuwa hakuna utamaduni wa kutumia sana matunda ambayo yapo. Nyinyi mnakaa na watoto, mnadhani changamoto ni nini?
Ya, sasa sawa. Basi ni kuto kuona umuhimu tu, ni elimu tu, ufahamu mdogo, lakini nadhani kwa sasa hivi jinsi tunavyoendelea, sababu watu wanapata elimu, wanafunguka, wanapata ufahamu wa kutosha, wanaona umuhimu wa matunda ni nini, kwa hiyo watazingatia na hatimaye tutafika mahali pazuri kama mkoa.
Kwenye shule zenu mnajaribu kuwafundisha watoto pia, ukiachana na kuwalisha, kuwafundisha pia umuhimu wa lishe.
Sawa? Yeah. Of course tunawaeleza, tunawafundisha tena si kwa maneno tu, sio kwa nadharia tu, hata kwa vitendo kabisa.
Jina langu ninaitwa Simon Kilawa, yeah, ni mwalimu Njombe Sekondari. Tuko leo kwenye kampeni hii ambayo ni ya kutokomeza udumavu kwenye mkoa wa Njombe, na tuko na wadau ambao wanasapoti kampeni kwa kutoa matunda. Hawa ambao ni wananunua matunda kutoka kwa wakulima, wanayapaki na kuyasafirisha kwenda nje ya nchi. Hawa sasa wameamua kusaidia kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa, wameamua kusaidia kupeleka matunda kwenye mashule yetu, ambao tunadhani ni jambo jema sana, linasaidia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba watoto, kwa sababu sio kila mtoto nyumbani anakotoka wazazi wana uwezo wa kuobtain hayo matunda, wa kupata matunda kwa ajili ya kutoa kwenye familia zao. Wengine wana uwezo, lakini elimu ya kwamba matunda ni kitu cha muhimu kwenye kila mulo hawana hiyo elimu. Kwa hiyo hii itasaidia kwanza watoto watapata matunda wakiwa shuleni. Kwa hiyo hata wakikosa nyumbani, angalau wakiwa shuleni wanaweza kupata hata mara moja hivi. Lakini pia itasaidia wale watoto kufanya nini? Kupeleka ujumbe kwa wazazi wao, kwa sababu watoto wakienda kusema kwa wazazi wanasikilizwa, na wazazi watakavyoona watoto wamedevelop interest ya kula matunda, watalazimika kuwatafutia matunda na watalazimika pia kuyatumia matunda, sehemu ya matunda wanayoyalima, kwa sababu parachichi ni matunda sasa ambayo Njombe yanapatikana kwa wingi, lakini pia na matunda mengine, kuna peaches, apple na matunda mengine. Kwa hiyo wazazi wataona sasa umuhimu wa kuwapa watoto shule, na nadhani itakuwa ni muhimu pia kule shuleni wanapopewa matunda waambiwe pia kwamba hata nyumbani wahakikishe wanakula matunda yaliyoko nyumbani, na wanawaambia wazazi watoe matunda kwa watoto kwenye kila mulo.
Kwa kuanza wameanza na parachichi. Nadhani labda kuna umuhimu kwa wadau hawa na wadau wengine kuchangia labda aina nyingine ya matunda au hata mboga za majani.
Ya, muhimu upo na Njombe kuna kwa mfano kuna wakati kuna peaches nyingi sana. Wao wenyeji wa Njombe wanaita mapindigesi. Sasa yale matunda yanauzwa mtaani, yanauzwa kidogo, watu wanayauza, wakina mama wamebeba kwenye ndoo, kwenye mabeseni wanayauza mtaani. Yale hayasafirishwi kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo yanauzwa kwenye soko la ndani na hayaishi. Yaani unaenda kwenye miti huko ya matunda unakuta kuna matunda mazuri yamedondoka chini ya miti. Kwa hiyo kumbe yale matunda wazazi wangefunguka tu akili na wadau wangefunguka kwenda kupeleka hayo matunda kwenye shule badala ya kuanguka na kuozea chini, yangesaidia sana lishe. Sio peaches tu, pia kuna apple, zipo apple Njombe ipo nzuri kabisa, nyingine utafikiri zimetoka South Africa, lakini za Njombe hapa ni jambo jema. Wadau nadhani wanaweza kusupport mpaka huko.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru kwa nafasi hii nzuri kabisa. Kiukweli, na mimi naongea kama mwananchi aishie mkoa wa Njombe, tuwakumbuke watoto kuwapa lishe bora kama kauli mbiu inavyosema, kujaza tumbo si lishe, jali unachokula. Hivyo wakina mama wenzangu wote wana Njombe, lakini pia hata wakina baba, tukumbuke package tunazozipeleka nyumbani kwa ajili ya watoto zisiwe kwa ajili ya kujaza tumbo, bali ni kujali afya za watoto wetu ili tuweze kuondoa udumavu, watoto wetu waweze kuwa na afya njema. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Majina yangu naitwa Maula Mafuru,
Mwananchi wa Njombe.
mwananchi wa Njombe.
Uzinduzi wa utoaji wa lishe bora katika shule zetu za mkoa wa Njombe.
Ndio.
Tunashukuru sana viwanda vya kupakeji parachichi. Wito wako ulioutoa wameitika, na kwa kuitika kwao wameridhia kuweza kutoa parachichi katika msimu huu ambao umeanza wa uvunaji wa parachichi kwa mwaka 2024. Viwanda ambavyo vipo ndani ya mkoa wa Njombe vitaanza kugawa parachichi ambazo zitaenda kugawiwa katika shule zetu zote za msingi na za sekondari, ili kila mtoto aweze kupata lishe bora na kuweza kuimarisha na kupambana na udumavu. Chakula kitatolewa na shule kama kawaida, Lakini parachichi wote tunafahamu kwamba ni lishe nzuri, ni tunda zuri sana kwa afya, na ndiyo maana lina faida nyingi, linapelekwa nje ya nchi. Kwa hiyo viwanda vinapoenda kuchambua na kutoa zile ambazo wanapeleka ku export, kuna zile ambazo unakuta hazifikii vile viwango vya export, lakini ni parachichi zuri, bora na la maana sana. Kwa hiyo wamekubali kwamba badala ya kwenda kuuza kwa ajili ya kukamua mafuta na vitu vingine, wamesema nao wachangie katika hii kampeni kutokana na wito wako. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Anthony Mtaka, hongera sana. Na leo tuko hapa na watu wa Avo Group wanaweza kuweza kukupa nafasi sasa uweze kutoa huu mchango.